Ujinga na upumbavu wewe. Usinifanye mimi mtoto mwenzio. Yaani masuala haya kila siku nakwambia nakwambia nakwambia. Hivi unanionaje mimi wewe? Eh? Acha ushenzi bwana. Mimi haya maelezo hata siyaelewi kabisa, unaniambia tu kwamba utaniambia vizuri. Tukutane niambie basi hapa hivi. Hamna kitu kama mimi siwezi kukubaliana. Siwezi kukubaliana. Eh. Yaani usiniletee ujinga kabisa, yani mimi siwezi kukuelewa. Hakuna, mimi sitaki kusikia hizo habari. Tokea mwanzo nilikuambia, lakini hukutaka kunielewa. Na umri mkubwa zaidi hata babako. Yaani hata ningewaiwai ningekuzaa wewe yani. Amna, udalali usitupeleke tuongee mambo ambayo yani ni makubwa na ni mazito. Ngoja dakika moja nakupigia. Tukutane wapi mzee? Nimekwambia subiri nakupigia.
Kimaro. Vipi ndugu yangu?
Poa poa, vipi? Umenikatisha simu.
Umo ndani asubuhi niona kuna maziwa. Kwani ni maziwa ya nani?
Maziwa ya wageni.
Kwani hatuwezi tukafanya mipango hivi fulani hivi tukaanywa? Maana kila siku lazima tuende tukanywe chai. Leo tufanye kidogo mpango ili tunywe maziwa leo.
Ila ni ya wageni lakini.
Kwani hamna mipango hivi?
Sema umeongea kitu.
Kila siku tu chai chai. Leo tunywe maziwa bwana.
Tunapiga machai ya rangi kila siku wakati tuna maziwa. Fanya issue. Sasa unafanyaje sasa hapo? Mzee wa mipango.
Kimaro, kuwa makini, nisikilize mimi. Umesikia? Sasa inabidi tufanye hivi.
Sasa hapo utakuwa unakunywa peke yako.
Ushasikia, mimi ni ndugu yako. Siwezi kukutupa, nakwambia. Lazima nifanye mbinu yoyote. Nikipata maziwa kabla sijamaliza, kuna mbinu lazima nitaitafuta. Wewe unaniamini au niamini?
Sawa, nakukubali. Usiniangushe.
Sawa. Poa, amina.
Mama Sele, Mama Sele. Hey, Mama Sele. Hey, njoo ona sikio la kufa kulisha kufa tayari. Yaani nakwambia huyu mtoto wako sijui namwambia kila siku asihangaika anahangaika. Ona sasa hivi. Sijui kanywa wapi nilisumu sijui nilikutugana, angalia sura imekakamaa mpaka na koo imekakamaa pale. Sio kaenda huko, sijui kaenda korokochoma vitu gani huko. Mpaka angalia hata kutembea hawezi, sijui koo limekakamaa, sijui nikanywa masumu gani hata sielewi Mama Sele.
Wesele, umefanya nini?
Huyu mtoto leo jamani.
Umefanya nini? Unakunywa mafuta hata kila siku mimi naongea jamani nyie.
Na una bahati maziwa yako ndani.
Eh?
Mpe maziwa haraka huyo. Yaani utakufa. Yaani he.
Aya, shika, shika, shika. Amka embu.
Mtoto anywe.
Kunywa, kunywa, kunywa.
Sio ukampoteza.
Kunywa vizuri.
Mpe vizuri.
Utakuja kuona na pressure jamani.
Mimi nakwambia kaacha
Kunywa, kunywa, usinywe kidogo, kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa. Kunywa, usicheze na uhai wewe vipi? Kunywa kwanza. Yaishe hayo, yaishe, kunywa. Kila siku nawaambia msikii, kunywa yaishe hayo.
Sasa Mbona kama anamaliza sasa?
Aya, malize. Huyu anaweza akafa. Wewe unafikiri mafuta haya ya mchezo mchezo? Malizia hata haya. Ebo. Utakujaga kufa. Haya, kusingekuwa na maziwa ndani ingekuwaje?
Bah. Sasa namaliza maziwa yote hayo ndo atatoa sumu yote hayo. Sasa wewe Sele ndo umefanya nini ndugu yangu? Tumepanga nini na wewe umefanya nini sasa? Sasa mbona tumekuja kugeukana?
Kwani mbona nyinyi siwaelewi? Eti Sele, kuna nini?
Mama Sele, aka akaumwe bana. Ah.
Kimaro, maziwa yenyewe si yalikuwa kidogo tu yale. Si unajua bwana, bahati mbaya tu.
Unijui wewe?